Bwana Yesu asifiwe. Karibuni siku ya leo tukazidi kujifunza neno la Mungu, na siku ya leo tunaenda kujifunza kumtafuta Mungu kwa bidii, kumtafuta Mungu kwa bidii pasipo kukata tamaa, pasipo kurudi nyuma, maana Mungu wetu ni mwaminifu na ni mwenye rehema. Mungu wetu hajawahi kutuacha na hatawahi kutuacha. Kwa hivyo tukimtafuta kwa bidii, hakika atasikia, hakika atatenda sawia na mapenzi yake. Maana tumemuomba, maana tumemtafuta, maana tunamhitaji kwenye maisha yetu, tunamtaka kwenye maisha yetu. Na siku ya leo tunaenda kuanza na kitabu cha Methali, Methali 8:17 na 18. Nitasoma: nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, naam, utajiri udumuo na haki pia. Kwa hivyo Mungu anasema tumtafute kwa bidii naye tutamuona, tukimpenda naye atatupenda. Kwa hivyo anasema wampendao naye atawapenda, na tukimtafuta tutamuona. Lakini anasema tumtafute kwa bidii, na utajiri na heshima zinapatikana kwake, na ni utajiri udumuo, si utajiri wa majuto, si utajiri wa kulia, si utajiri wa kuhuzunika, ni utajiri ambao hauna majuto. Kwa hivyo anasema tumtafute kwa bidii naye tutamuona. Amesema tumtafute na tumpende naye atatupenda. Tusipompenda naye hatatupenda. Tuende tukasome kitabu cha Yakobo 1:5 mpaka 8 inasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye hatapewa. Ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake. Neno la Mungu linatufundisha, liko wazi kabisa. Mungu mwenyewe ndo amesema. Mtu akipungukiwa na hekima na aombe dua kwa Mungu. Kwa hivyo tunaambiwa tuombe dua kwa Mungu, tumlilie Mungu, tumtafute Mungu, tumpende Mungu, na tusiwe tuna sita sita, tusiwe watu wa nia mbili huku na huku, tuwe watu wa kuweka tumaini letu kwa Mungu, kupeleka mahitaji yetu kwa Mungu. Naye Mungu ni mwaminifu, amesema atajibu, atatenda kwa wakati. Tuwe watu wa kuweka tumaini letu kwa Mungu, tusiwe watu wa kusitasita. Maana Mungu anasema ukisitasita kwa njia mbili, Mungu hana haja na wewe tena. Maana wewe ni mtu usiye na kumwamini, haumwamini. Unaona kwamba labda atatenda, labda hatatenda. Mungu anakataa, anasema tusiwe watu wa njia mbili, tusiwe watu wa kusitasita. Tuweke tumaini letu kwa Mungu, tuweke tumaini letu kwa Mungu, naye Mungu ataweka. Tusiwe na hofu, tusiwe na shaka, wala usisitesite ukasema ugonjwa huu kweli nitapona hivi, hata madaktari wamenipima, lakini hata sioni kama nitapona. Hapana. Wewe unaweka tumaini lako kwa Mungu. Unasema hata kama madaktari wamesema niko na ugonjwa huu, mimi najua Mungu anaweza yote. Alisema tumuombe na tusiwe na shaka na tusisitesite. Kwa hivyo ukiomba kutoka moyoni mwako na ukikiri kwamba Yesu ni Kristo, yote yanawezekana. Twende tukasome kitabu cha Waibrania 11:6. Waibrania 11:6 inasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba yuwapa thawabu wale wamtafutao. Unasikia neno la Mungu linazidi kutufundisha, linazidi kutuambia tukiomba tuwe na imani. Tukiomba tuwe na imani. Ukiomba ukiwa na sita sita ama usipoweka imani yako kwa Mungu, usipomtumainia yeye, anasema yeye hana haja na yeye, kwamba yeye yuko, ya kwamba huwapa thawabu Wale wamtafutao. Kwa hivyo ukimtafuta kwa bidii, kwa kufunga na kuomba, kwa kuweka tumaini lako kwake, kuwa na imani kwamba yeye anaweza yote. Hakuna mwanadamu awezaye, ni yeye tu. Yeye ni mwaminifu na atatenda kwa wakati wake. Tuweze kumwamini Mungu, tuweze kupeleka mahitaji yetu kwa Mungu. Hata jambo ukiliona liko ligumu vipi, usiwe na wasiwasi na usiwe na hofu. Peleka haja zako kwa Mungu, naye Mungu ataweza kutenda, kama vile aliweza kumfufua Lazaro aliyekuwa kaburini siku 4 ameoza ananuka. Lakini Mungu, kwa sababu ni Mungu wa miujiza, kwa mwanadamu ilionekana haiwezekani, kwa mwanadamu ilionekana ni ngumu, lakini kwa Mungu yote inawezekana. Aliweza kufufuka na aliweza kuwa hai tena. Tuende tukasome kitabu cha Samueli wa kwanza 2:30 inasema, kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema, ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema, jambo hili na liwe mbali nami, kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu. Kwa hivyo hapa Mungu alikuwa anaongea na wana wa Israeli. Alikuwa anaongea na wana wa Israeli kwamba yeye ni kweli alikuwa amesema ya kwamba atakuwa pamoja na nyumba yao, pamoja nyumba yao na nyumba ya baba yao. Lakini Mungu alibadilisha kwa sababu walikuwa hawamheshimu, walikuwa wanaabudu miungu mingine, walikuwa wanafanya mambo ya kumchukiza. Akasema kwamba watakao mheshimu naye hatawaheshimu. Kwa hivyo tukimheshimu Mungu leo, naye Mungu atatuheshimu. Tukijua Mungu hapendezwi na dhambi, naye Mungu ataweza kutuheshimu na kutupandisha kwenye viwango vingine. Twende tukasome Yohana 12:24 inasema, amin amin nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Kwa hivyo Mungu mwenyewe anasema yeye aipendaye nafsi yake, ukiipenda nafsi yako utaiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu. Ukiichukia nafsi yako katika ulimwengu huu, Mungu mwenyewe anasema utaisalimisha hata uzima wa milele. Kwa hivyo ukiipenda nafsi yako na kuona mambo ya dunia hii ni mambo mazuri, ni mambo ya kufurahisha na ya kupendeza, naye Mungu utakuwa haujampendeza Mungu. Kwa hivyo Mungu anataka uweze kuichukia nafsi yako ili ukampendeze Mungu, ili ukaweze kurithi uzima wa milele. Mungu awabariki, tutaendelea kipindi kingine. Shalom.